Katika kanisa la KKKT Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imefanyika ibada ya kuagwa kwa miili ya watu watatu wa familia moja, Immaculata, mama wa watoto wawili, Jolita pamoja na Janeti, ambao walifariki dunia kwenye ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam. Katika ibada hii ya kuagwa kwa miili hii, mchungaji wa kanisa hili anasisitiza watu kujiandaa, kwani nao hawajui ni lini hasa wataondoka.
Chochote. Hata huyu Imakulata asingehangaika kulipa ada ya mabinti ambao wanajua labda hawataendelea kuishi katika ulimwengu huu. Lakini ndugu zangu, na ninyi mliofika katika msiba huu, niwaambie, kumbe ratiba ya Mungu si ya mwanadamu na kamwe haitakuwa ya mwanadamu.
Na hapa watoto wa marehemu wakasoma usia wa marehemu hao watatu.
Marehemu aliajiriwa na kufanya kazi katika shirika la posta na simu TTCL mwaka 1990. Baadaye aliacha kazi na kuwa mjasiriamali mpaka umauti ulipomkuta.
Wasifu wa marehemu Janet Josephat Byemero. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2001 katika hospitali ya Hindu Mandal, mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye marehemu alichaguliwa na kujiunga na masomo ya shahada ya uhandisi, yani civil engineering, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020 hadi umauti ulipomkuta. Wasifu wa marehemu Jolista Josephat Byemero. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2004 katika hospitali ya Aga Khan mkoa wa Dar es Salaam. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi na kuhitimu katika shule ya msingi Martin Luther mwaka 2017. Pia alipata elimu ya sekondari na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2022 katika shule ya sekondari ya wasichana Gil.
Baadhi ya watu waliofahamu marehemu ikiwa pamoja na ndugu, katika kipindi walichokuwepo duniani wakaeleza namna walivyokuwa wakiishi na watu.
Walikuwa ni watu wema sana, ukianzia mume wake na watoto wenyewe. Ni watu tulikuwa tunawategemea katika maisha haya, hatujategemea kama wanaweza kupotea ghafla kiasi hiki.
Ajali hiyo ilitokea usiku wa Novemba 26 mwaka huu, ambapo mama wa familia hiyo Immaculata Byemerwa mwenye umri wa miaka 49 pamoja na watoto wake wawili Jolista Byemerwa mwenye umri wa miaka 17 pamoja na Janeti Byemerwa mwenye umri wa miaka 20 walikuwa wakitoka katika mahafali ya Jolista Byemerwa aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Gili ya Kibaha, huku dada yake akiwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Familia hii ambayo imepoteza watu watatu, mama wa familia Immaculata, Jolista pamoja na Janeti, watoto wa familia hii. Baba mzazi wa watoto hawa alifariki dunia mwaka jana, yani mwaka 2021, na kwa sasa familia imebaki na watoto pekee watano. Msafara huu unajiandaa kuondoka kuelekea Kibaha mkoani Pwani, ambapo miili hii ya watu watatu itaenda kupumzishwa na dua sasa hivi zinaelekezwa kwa dereva pekee ambaye alipona katika ajali hiyo, ambaye anatambulika kwa jina la Albert Mrema, ambaye bado anapatiwa matibabu hospitalini. Kisa Daniel, EATV, Dar es Salaam.
Asante Kisa Daniel kwa taarifa hiyo ya masikitiko.